Kuja kuna nini?
Imekatwa ikiwa mibichi.
Ikiwa mibichi.
Ndio.
Kwa uharibifu wote ambao ndani ya hifadhi unafanyika huu, mazingira yanaharibika.
Ndio. Ndio.
Na watu ndio wao wenyewe ndio wahifadhi wenyewe. Wanakata miti mibichi, wanaweka fensi, wanajenga nyumba za kudumu, ambao nyumba kama hii ulitarajia uikute pale mjini Arusha au ikute Karatu au ikute Mto wa Mbu, iko ndani ya hifadhi, ambao vile bahati nzuri wao wenyewe ndio wenye kusimamia sheria za hifadhi.
Za kudumu kama unavyoiona.
Manake ungesema fadhali kuna Masai original wa hapa, kumbe wengine kelele zinazopigwa wengine wako humo humo, wengine ni wahifadhi. Kwanza upande wangu mimi okay, hiyo waziri wa maliasili atakuja kuzungumza, lakini haja yangu mimi ni swala nini la ukataji wa hii miti. Sasa imagine kwamba kweli toka unapita unaona maboma yote yamezungushiwa miti hii. Kwa hiyo ni miti mingapi imekatwa? Wakati tukiwa na programu ya kupambana na mabadiliko ya tabia nchi, tuna programu ya upandaji wa miti, lakini watu ndani ya hifadhi wanakata miti hii. Na kama ulivyosema miti hii inatoka vyanzo vya nini? Vya maji. Kwa hiyo inachofanya serikali sio kama watu wanaonewa. Kinachofanya serikali ndio uhalisia. Kwa hiyo jambo hili mimi nikiwa waziri wa mazingira sikupendezwa nalo kabisa. Na hili ni mwagize tu mkuu wa wilaya ya Ngorongoro aendelee kusimamia kama kazi na wewe na timu yako na nyinyi maafisa tarafa muendelee kusimamia upande wa mazingira. Huyu bwana ambayo ni mhifadhi ni miongoni mwa watumishi wa hifadhi ya Ngorongoro ambayo naye amejenga nyumba ya kudumu. Hili nitaliacha kwa waziri wa nini? Wa maliasili na utalii. Lakini mimi hoja yangu ni swala la mazingira, uharibifu kama huu unaotokea ndani ya hifadhi. Kibaya zaidi ninachozungumza, kazi kubwa aliyofanya Mheshimiwa Rais ya kutangaza utalii. Tumeona jinsi gani watalii walivyojazana pale asubuhi getini. Nimeona jinsi gani vijana wengi wanashukuru wale porters, magari yamejaa, sasa watalii wamerudi. Lakini leo hii kumbe kuna watu bado wanaharibu mazingira. Kwa kweli jambo hili sio jambo la kuvumilika. Upande wa nani nitamwachia mwenzangu wa maliasili na utalii, lakini kwa upande mimi wa mazingira niseme kwamba ajenda ya ukataji wa miti kama hii haikubaliki. Na Mheshimiwa mkuu wa wilaya, na najua kazi anaendelea kuifanya kubwa na kazi nzuri, na mkuu wa mkoa amekuwa kinara kwa hii kazi nzuri. Tuendelee kuhakikisha hawa watu kama hao wanatuharibia mazingira, jambo hili alikubaliki. Vile vile watu wangu wa NEMC, shirikianeni na viongozi wetu huko kuhakikisha kwanza kutoa elimu jinsi gani ya utunzaji wa mazingira, lakini ukataji wa miti kama hii ndani ya hifadhi haikubaliki. Nikiwa waziri wa mazingira niagize kwamba NEMC mshirikiane na uongozi hapa, muendelee na swala zima la kutoa elimu, hilo moja. Lakini la pili, kuwaambia hili jambo la ukataji wa miti kama hili halikubaliki. Kibaya zaidi, wengine wanaofanya hivi, kwa mfano huyu ni afisa wa serikali muhifadhi, amejenga nyumba ya kudumu katika hifadhi, amekata miti mingi kama ndio fence yake, ameharibu mazingira kwa kiwango kikubwa. Waziri wa Maliasili atashughulika naye kwa upande wake, lakini kwa upande wa mazingira sikulizikana nalo katika hilo. Watu wangu wa NEMC na DC, simamieni katika swala zima la utunzaji wa mazingira, kutoa elimu na kuambia watu wasikate miti ovyo katika hifadhi yetu. Tunaharibu hifadhi ya Ngorongoro.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza Africa Sana, The Atriums. We are here to serve you.